Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Leo tunaenda kuangalia michezo ambayo ex wako atacheza kama anakuhitaji kukurudisha. Inawezekana baada ya kuachwa umeteseka, umeumia, umehangaika, umepiga simu, umetuma message, umewatumia ndugu, jamaa, marafiki, yaani umefanya kila process ya maisha yote yanayotakiwa ili umrudishe ex wako, lakini ex amekuwa ngangali, ex amekukatia simu, amekukatia mawasiliano, amepoteza kabisa mvuto kwenye maisha yako. Sasa nataka nikwambie kwamba inapotokea kitu kama hicho, jiweke pembeni, msahau, mpotezee, mpuuze, mdhalau, muone mtu wa kawaida kama mtu yeyote ambaye hana thamani kwenye maisha yako. Sasa unapofanya hivyo, kuna michezo ex wako ataanza kuicheza ili aanze kurudisha kwenye maisha. Mchezo wa kwanza kabisa, utashangaa muda mwingine anakupigia simu au anatuma message, anajifanya kukuulizia kwamba hivi nahitaji kusafiri kwenda sehemu fulani au nahitaji kufanya kitu fulani na wewe unauelewa juu ya hichi kitu, kwa nini usinisaidie? Sasa anaomba msaada lakini akiwa ana maana ya kutaka kuvuta karibu. Au mwingine anaweza atengeneze mazingira, au naumwa, sijisikii vizuri, sijui nini, unaweza unisaidie, mimi sina namna, sina yoyote, naomba unisaidie. Sasa akifanya hivyo, kumbe nia anataka aanze kuvuta na kuteka moyo. Au muda mwingine atatuma message, atapiga simu, atafanya kila kitu. Mwingine yuko tayari atumie ndugu, jamaa, marafiki. Hiyo ni michezo yote ambayo ex anaiplay ila kurudisha kwenye maisha yake. Lakini mwingine utashangaa anaanza kubadilika. Kama alikuwa na tabia fulani anaanza kuiacha. Kama alikuwa ni mtu ambaye anakutreat harshly, hakusalimii, anakupita anakukaushia, ataanza kusalimia, kutuma. Au muda mwingine ana uwezo wa kuanza kulipia na kukupa baadhi ya ofa. Sasa ukiona hivyo, jua ni michezo ambayo ex wako anaiplan, anaitengeneza, anaimold ili akurudishe kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukiona ishara za hivi, jua hiyo ni process mojawapo ya ex anayehitaji kukurudisha kwenye maisha yake. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.